Hata baada ya kumaliza kufumua paa, tumepanga bati vizuri kama mnavyoona, bado hatujamalizia, bado hizi kadhaa hizi zimesambaa sambaa, lakini zote tunazimalizia zaidi zaidi, baki vipande. Kwa hiyo ukiangalia muonekano unaweza kusema bati bado ni nzima, lakini kwa halisia hizi bati zimechakaa kabisa. Hapa tumejaribu kufunika tu, kuna boja lilifanyiwa repair lenye unafuu, lakini uhalisia wa bati zenyewe ndio huu. Unaona zimechoka kabisa hivi. Huo ndio uhalisia wa bati. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunajali na kuthamini vitu. Hizi bati tunazoziona hapa zimechakaa, kuna wakati mwingine zinaweza zikahitajika kwenye sehemu fulani kutengenezea banda la kitu fulani. Hii inaweza kusaidia. Kwa hiyo sio kila kitu cha kutupa kabla ujenzi haujaisha. Yaani unaweza kutupa kitu baada ya kuhakikisha ujenzi umeshakamilika kwa 100%, unajua kabisa hiki kitu kilichopo hakiwezi kuwa na kazi kwangu kwa sasa. Lakini tofauti na hapo, hakikisha kila kitu kinatunzwa vizuri. Humu tuna nafasi nyingi tu kama hivi, siku ya siku kama hizi nafasi hapa yenyewe nilipoweka tu bati hapa, nashangaa mwenyewe hapa naamua kusema nataka nifuge kuku. Kwa hiyo hizi bati zinatumika vizuri kabisa. Kwa hiyo mafundi tuwe tunajali vitu hata kama utakuwa umevifumua. Wanakwambia ya kale ni dhahabu. Kwa hiyo lazima uhakikishe hivi vya kale vinaweza kuendelea kutunzwa na kuenziwa.